I say kweli, each one teach one. Yaani dunia kizungumkuti sana. Lakini binafsi nadhani mambo mengine nashangaa hata mimi niliwezaje kuyaona ya kesho. Nasikiliza wimbo wangu wa bila Marekani dunia ingekuwa na amani, dunia ingekuwa peponi. Verse ya kwanza mpaka ya mwisho, alafu sasa ni naangalia na namna mambo yanavyoendelea. Sababu wimbo huo niliuimba nafikiri hata vita ya Ukraine ilikuwa bado haijawa vile yani. Lakini nikajiongeza tu kwamba kipindi hiki of course tunajua Marekani ni mbabe, ila sasa hivi naona kama ile wanasema teknolojia imesambaa duniani kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hata teknolojia ya kutengeneza silaha sasa hivi ipo karibu kwa kila nchi. Nchi nyingi of course sio kila nchi, ila nchi nyingi zina uwezo wa juu wa kuunda silaha kwa teknolojia kali kabisa. Kwa ni ule wakati ambao inawezekana kweli wewe mbabe umezoeleka, unapiga sana na vitu kama hivyo na manguvu, lakini wale wengine pia nao baba mdogo mtaani nao wamekuwa na wenyewe wanaweza kukudonyoa, labda wasikupige kukuangusha, lakini wanaweza kukupa maumivu makali. Kwa ule wimbo mimi binafsi nilitazama Marekani kwa jicho hilo kwamba Marekani, Marekani, yaani we ni mkubwa ulimwenguni ndio, lakini lazima ubadili mambo fulani, acha utemi wa kizamani. Kudili na mambo ya ndani ya nchi nyingine duniani kwa sasa haiwezekani. Ndio hichi ninachokiona sasa hivi inachoendelea Irani huko. Kwanza Ukraine, of course Marekani alikuwepo pale, ingawa sasa hivi ndio kama baada ya Trump kama wamejitoa, lakini enzi ya Biden walikuwepo pale na wenyewe walishiriki vita kwa asilimia kubwa sana, ndio wafadhili wakuu. Lakini tumeshuhudia Ukraine ikiendelea kuchukuliwa maeneo yake, karibu asilimia 20 ya Ukraine ilishachukuliwa na Urusi pamoja na Marekani na washirika wake kuwekeza nguvu. Lakini kumbe mambo yamebadilika sana. Kwa sababu baada hapo ikaja hii ya Irani. Ya Irani ndio ikaniogopesha sana. Ingawa mwanzo watu wakasema si muona Venezuela kilichotokea. Watu tunafananisha kwa sababu kafanya vile Venezuela basi atafanya na Irani. Tukasahau kwamba Venezuela ni nchi ya walevi mateja tu, hata mashoga kibao tu. Unajua nchi za Latino zile. Irani ina misimamo, nchi ya imani ile pale. Sasa hapa nilikuwa nasikia taarifa habari moja media kubwa za kiulimwengu wanasema Marekani anaitaka dunia au watu waone namna gani wanaweza kuizuia Irani isidhibiti mlango wa Hormuz, yani wasaidie, sababu tayari imeonekana kipindi hiki Wahouthi nao wanaelekea kufunga mfereji mwingine ambao ndo kama tegemeo lililobakia, ambao nchi kama Saudi Arabia of course ndio chawa mkubwa wa Marekani, ndo anategemea hilo eneo. Sasa na yenyewe anatakiwa lifungwe, kwa hiyo hali itazidi kuwa mbaya dunia nzima. Ila yote pale pale kwa bila Marekani. Kama Marekani angejua tu kile nilichokiimba mimi kwamba bwana huu sio wakati wa kurukiana rukiana huu, sio kuoneana, asingefanya mambo na pengine dunia ingekuwa salama zaidi. Ingekuwa peponi kama tulivyoimba, dunia ingekuwa na amani, ingekuwa peponi. Lakini Marekani. Sasa hapa naona Marekani anaposema kwamba dunia isaidie kuzuia Irani asifunge, na maana yeye kashindwa kumzuia Irani. Wazi kabisa kashindwa kuzuia Irani asifunge Hormuz. Kashindwa. Unaelewa bwana? Kwa unaweza kupata picha kwamba kumbe kipindi hiki sio wakati wa kuoneana oneana, ni wakati wa kukaa kusikilizana, kutafuta maridhiano. Badala ya kutafuta mapambano, sababu kila mtu ni mbabe. Ndio kama tunavyoongea kwenye nchi yetu pia. Watu wanatakiwa kukubaliana, kutokukubaliana, sio tu kuvamiana, kuoneana kwa sababu tu wewe una mamlaka au una nini, hapana. Kwa leo Marekani anaomba msaada wa dunia ili wafungue Hormuz, maana akashindwa yeye mwenyewe. Yaani short ni kama vile amekwenda kujidhalilisha kule yani. Hata wale ambao walikuwa wanamuogopa sana wataweza kusema mbona hivi? Hata manchi ya Mashariki ya Kati yale ambao walikuwa wanamuona kama ndio kila kitu kwamba hayaguswi, yanadonyolewa, yanapigwa, yanaumia kweli yani. Hamna cha kuzuia, si nini, mambo yanaingia na yanalipuka. Kwanza kama dunia inakimbia sana. Namna pekee ya kuishi kwenye dunia ni kuheshimiana na kuridhiana. Hicho ndicho yani sio. Oi.